Kwenye mkutano rasmi wa timu, alikuwa klabuni, umeelewa? Alikuwa kwenye issue zake binafsi, anazungumzia, anachanganya na mambo ya club kwenye mambo yake binafsi.
Binafsi.
Sidhani kama ilikuwa ni sehemu mara pa kuzungumza mambo ya Simba pale.
Lakini Shafi
Achilia mbali.
Ni msemaji
anaposimama aje ni Simba.
No.
Yaani
kabisa kabisa.
Hujanielewa point yangu.
unalikwepaje?
Nakubaliana na Edwin.
Haji, yani lazima utofautishe Haji kama personality na Haji kama msemaji.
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 Sasa na mimi hapa Shaffih Dauda. Mimi Shaffih Dauda nikiongea kama mkuu wa vipindi wa Clouds, nitazungumza mass issues zinazohusiana na Clouds katika muda na wakati muafaka ambao natakiwa kuzungumzia issues za Clouds. Lakini mimi naweza nikawa ambassador au nawakilisha taasisi nyingine au kada nyingine kwenye sehemu nyingine. Nikiwa pale nitazungumzia jambo lile lile linalohusiana na ile kada au na taasisi ile. Siwezi kwenda pale nikaleta mambo ya Clouds tena kwenye adhara ile. Ndio hicho ninachokizungumzia mie, kwamba kwenda kufanya jambo lingine sio dhambi, lakini kujua mipaka. Na hiki ndo ambacho nilikuwa nakizungumza siku zote. Huyu mipaka yake inaishia wapi? Si ndio? Ukiwa msemaji unakwenda kutukana watu, kutukana viongozi, kuongea tu ovyo ovyo tu. Hapana, haiko hivyo. Si ndio? Na hao directors ambao wanazungumzia, wao wakati mwingine ndio wanampump.
Ni kweli.
Wanaona kwamba anafanya sawa, iko it's okay. Kwa hiyo na mimi wakati akiwa anafanya ujinga, wao wanakuwa wanafurahia, na akifanya ujinga ambao unawauzi, inabidi wakubali hivyo hivyo.
Kabisa.
Unanielewa vizuri?
Kabisa.
Haji, mimi binafsi ni mtu ambaye always nampongeza nampongeza na kwa kuona opportunity na kuitumia. Yaani katika hilo mimi niko na yeye. Hata kesho wakati anazindua hiyo product yake, si ndio?
Body spray.
Yaani mimi naisupport kwa asilimia zote. Au vipi bana? Na nikikuuliza hapo unitajie communication officer, msende mbali sana tu, Gor Mahia wa Bandari. Maki nikitaja Manchester, nikikuuliza naweza nikatoa hela mimi sasa nikakupa laki hapa, nitajie msemaji wa Manchester United.
Kwani Shafi, pote ni kwamba lazima hao wasemaji wafanane katika kila jambo?
Point yangu ni kwamba no, sio kufanana, nasema hii ni nafasi ambayo ina ndio nasema kwamba kuna zile nini unasema KPIs, si ndio?
Yani KPIs
Huku yeye ndio maana kanauliza KPIs zake ni zipi, mwisho wa kuzungumza ni wapi, mipaka yake ni ipi?
hana mipaka, lakini yote anafanya kwa maslahi ya Simba.
Sasa
Sio anachokisema kila siku. Yeye kama afisa habari anafanya mambo yake ambayo anatakiwa kuyafanya, lakini anaongeza na mengine ya kuhamasisha
Kwa sababu mimi nachoamini sija
wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kwa ajili ya kuipenda timu yao,
kwa ajili
ya kuendelea kuipenda timu yao.
mwisho wa siku yeye ni mhamasishaji, ni msemaji. Yeye ni msemaji wa timu, mhamasishaji wa timu.
Amevaa vyote kwa wakati mmoja na sio dhambi. Sio dhambi. Yeye ni msemaji, lakini pia anatumia ushawishi wake kuhamasisha wapenzi mashabiki wa Simba. Sasa hapa kwenye ushawishi ndipo labda kunaweza kukawa na concern nyingi.
Sasa kwa mfano maneno anaongea hayo, kwa mfano
Kwamba Simba sio baba yake wala sio mama yake.
sio mamake. Wewe unaona ni yani ni proper kabisa.
Inawezekana kama binadamu akawa amegafilika kwa maswali aliyokuwa anaulizwa.
Oh.
Yeye kaenda kwa issue yake binafsi akaulizwa maswali mengine ambayo yeye hamuhusu. Yaani unajua kuna tafsiri nyingi katika hapa. Kama binadamu akawa amegafilika.
Amegafilika.
Kwamba Simba hapo awali alisema Simba ni taasisi ambayo huwezi ukamtenganisha yeye na Simba. Hapo awali.
Sasa hivi
Sasa hivi Simba sio baba yake wala sio mama yake.
Na amesema hashindwi kufanya swala linalomuingizia mkwanja
Na yeye ataendelea kufanya mambo yake. Hawezi kuacha hela.
kwa
ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine mimi nimemtazama labda kwa utofauti kidogo.
sababu simu imefungwa.
Nimemtazama kwa hii kauli inawezekana ikawa na maana nyingi sana.
Maana nyingi.
Kwa upande wangu mimi namuona kama ni mtu ambaye alikuwa amegafilika. Kibinadamu, labda atarudi katika mstari baada ya kumaliza issue zake.
Naye ni binadamu au vipi? Ni binadamu.
Ni binadamu kama binadamu mwingine, huwa anagafilika.
Anagafilika.
Kwa hiyo inawezekana labda watu wakamsamehe labda hii kwamba Simba sio baba yake wala sio mama yake, kwamba hata akitimuliwa kesho na maisha yake mengine.
Kwa nini atimuliwe?
Aishasema.
Na wakati anafanya kazi yake vizuri.
Asitimuliwe. Asitimuliwe ila aendelee kuwepo.
Asitimuliwe.
Lakini naye mwenyewe ni binadamu vile vile kama alivyosema Edgar. Sio? Mimi namkumbuka Sir Alex Ferguson. Anakwambia wakati ule, unamkumbuka kina David Beckham wanakuwa wanajiona ni wakubwa kuliko club. Unakumbuka? Kina Jaap Stam alizungumza neno moja kwamba wewe na umaarufu wako na kila kitu ulichokuwa nacho haiwezi kufika wakati kwa mkubwa kuliko taasisi. Hilo mimi nalikubali. Na kwa mtu yeyote yule, mimi hapa mwenyewe siwezi kuwa mkubwa kuliko taasisi, wewe na mtu huo ndio ukweli. Si ndio? Kwa hiyo taasisi always tabaki kuwa nambari uno, nambari uno.
Taasisi.
Alafu wengine vinafanya nini? Vinafaa.
Watafuata.
Sasa ukilijua hilo utaheshimu na utajua mipaka unapokuwa unazungumza jambo na kujua nafasi yako dhidi ya taasisi. Kwa hiyo mimi nachokiona yeye the way anavyoelezea, yani is over taasisi, ambao sidhani kama ni kitu kizuri. Kiukweli kabisa sio kitu kizuri. Yeye pamoja na anachokifanya, lakini lazima baki kwenye misingi ya kulinda maslahi ya taasisi. Huwezi kuizungumza taasisi vile.
Like, mimi naomba niulize swali. Kazi ya usemaji ni kazi ya kuajiriwa ama ni kazi ya kujitolea?
Kazi ya kuajiriwa.
Kazi ya kuajiriwa.
Sasa kwa nini niseme nahangaika, yani natumia nguvu yangu ya ziada? Siko namnukuu Haji anasema huwa najitolea tu wakati mwingine.
Unamnukuu aje? Aha.
No, ile ni kazi yake.
Sawa, ndio nataka nieleweshe kwamba ile kauli inakuja baada ya nini? Huwa najitolea, natumia muda wangu mwingi na nguvu yangu kuhakikisha naisemea Simba, naibeba.
Bosi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Anasema naibeba.
Kwa kauli yake mimi labda naweza nikatofautiana naye vitu vingi, of course. Unajua kuna dhana ambayo inaendelea kwamba Haji amekuwepo katika klabu ya Simba kwa muda gani? Zaidi ya miaka 6 eh?
Kama msemaji sita haijafika.
Kama msemaji 6 hajafika.
Haijafika.
Haijafika.
Yeye anasema anatumia nguvu nyingi sana.
Na anaibeba timu.
Lakini wakati mwingine kiuhalisia na ukweli ambao haufichiki, performance ya timu, yani timu ikifanya vizuri uwanjani ndipo watu huwa wanashawishika kwenda. Naheshimu kauli yake, naheshimu na hicho ambacho anasema, yeye anatumia nguvu nyingi, ni sijui nguvu hiyo anatumia kiasi gani labda hii, lakini performance ya timu siku zote
Kabisa.
Ndio kivutio.
ndio kivutio. Leo hii Manchester United anafanya vizuri, mechi 8 mfululizo anashinda. Hata wale waliokuwa umeshakata tamaa, unaona kabisa kwamba bwana, timu imerudi, timu imerudi, timu imerudi. Kuna wengine wanamzungumzia Solskjaer, lakini wanasema hapana, Manchester kwanza. Si umeelewa? Kwamba Manchester kwanza, lakini performance ya timu ndio ambayo inawashawishi watu. Kwa hiyo katika hili nafikiri
Na mimi nikupe mfano kwa sababu kama unasikia Edgar?
tazungumzwa mengi.
Issue hapa ni wao wenyewe, na ndio maana wao wenyewe ndio wanasababisha matatizo yanayowarudia. Kwa mfano, kwa nini upanic kwa mashabiki ku mind timu kupata matokeo? Ni haki yao.
Na mimi niliuliza mwanzo.
Umeelewa? Yaani wewe unakumbuka mimi kuna siku yeye wanasema kwamba mimi kwamba malengo ya timu ya Simba ni kufika hatua ya makundi,
Ndio.
ambayo ilikuwa ni target nzuri, ni kweli.
Na imefikiwa.
Lakini bado hiyo inaweza kana inazungumzwa tu kinadharia, ila kivitendo iko hivyo. Kwa sababu wao wanazungumza wanavyo communicate kwa public, kwa fans wao, wao ni title contenders. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana tunataka tushinde vitu kama vile. Kama nakumbuka siku moja nikakwambia sio dhambi kwamba sisi kama ile uongozi wa Simba ule, si ndio? Hawana hata mwaka toka wamefanya mabadiliko na hawajamaliza ule mchakato kufanya mabadiliko. Kwa kutengeneza mazingira mazuri ya mbeleni, unaambia tu mashabiki, mimi sio sehemu ya bodi, sio kwamba jamani tumeingia tumefika hatua hii ya makundi, tupo kwenye kipindi cha mpito kutengeneza mazingira ya Simba miaka inayokuja ya usoni iwe kwenye levels za hivi vilabu vingine ambavyo vimefika vinafanya nini, vinafanya vizuri kwenye level ya Afrika. Kwa sasa ndo kwanza tumeingia, tumefanikiwa kufika hatua ya makundi, tunakwenda kushiriki kwa sababu tupo kwenye mashindano na tutakwenda kushindana, lakini hatuna kutokana na rasilimali tulizokuwa nazo na kikosi tulichokuwa nacho bado kwa kipindi hiki hatuwezi kushindana na Ali na AS Vita na wengine, ila tunakwenda kucheza.
Ni kweli.
Mashabiki watakasirika.
Umewambia ukweli.
Umewambia ukweli, umeelewa? Ambao ndio ukweli. Sasa leo unakuja unavokuja kupigwa goli 5, Unataka kujustify kwa mashabiki. Wewe ndo unajitia matatizoni, mwisho wa siku unawaaminisha, unawajaza, alafu kibackfire inakuja kwako. Na hili nilisema kwamba unatengeneza mazingira rafiki pia na mashabiki wako. Ukiwapa matarajio ambayo ni ya uongo, ikija kuwa ndivyo sivyo, inarudi kwenu.
Ndio kinachotokea leo.
Na sisi ni mashahidi, tumeona namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakiaminishwa, afu matokeo yanakuja ndivyo sivyo, afu mashabiki wanafanya nini? Wanaanza ugomvi na viongozi. Lakini kwa Simba hii mpya ambao wote ni mashahidi kwamba wapo kwenye process na matokeo chanya yaje overnight, si ndio? Tunatakiwa tuwa support na mashabiki wa support. Kwa hiyo wala wasingekuwa wanalalamika kwa matokeo.
Lakini ni dhambi Shafi kwa kusema kwamba sisi tunaenda kushinda. Ni dhambi.
Ah, hujanielewa na sio dhambi. Ndio maana umesikia statement yangu nilivyokuwa naongea.
Amesema ya.
Nimesema kwamba tunakwenda kushindana, si ndio? Matokeo tutapata, lakini kiuhalisia hatupo kwenye position ya kucompete kwa nia ubingwa ambao ndio ukweli. Umeelewa? Yaani huwezi kulazimisha kwamba tunakwenda kuwa mabingwa wakati kuwa ubingwa ni process, sio kitu cha kuamka na kulala na kuamka. Unaelewa point yangu? Kwa hiyo ukieleza hivyo huwezi kupata shida na mashabiki na nyewe wataelewa.
Umeeleweka.
Kwa hiyo bwana Haji akubali lawama za mashabiki hizo, wala aspanic, asitoke povu, vitu vya kawaida tu. Unasemaje? Na yeye mwenyewe ni msemaji wao, kawa promise.
Ukipanda bajeti
Kwa hiyo ni bahati mbaya, kwa mfano kama hii angekuja kuzungumza vizuri kufungwa na Bandari, si ndio? Sidhani kama kuna dhambi, sio?
Matokeo ya mchezo kama michezo mingine.
Matokeo ya mchezo. Tena mimi nategemea unakuja pale unawapongeza Bandari. Tulijiandaa kushinda, tupate nafasi ya kucheza finali ili tushinde finali, tucheze na Everton, lakini wenzetu wamepata matokeo. Hongera kwao, tunatakia finali njema.
tunajipanga.
Tunajipanga mwakani tena panapo majaliwa, tutahakikisha tunapata matokeo, tutakuwa tumejenga kikosi chetu cha ushindani na tunawa promise.
Bwana.
Tuache bodi.